Mazuri hayo msikilizaji, inapendeza, inafurahisha na inachekesha.
Yep.
Jamani, kipindi kinaitwaje vijana?
90 plus.
Ndani ya Radio 47 na TV47 tunachangamka kweli kweli. Naona mitandao WhatsApp 0719739487 au Radio 47, na pia tuna stream www.radio47.fm. Inapendeza, inafurahisha. Naona pia at TV47 News kwenye X, mambo yanakwenda vizuri. Naona pia www.tv47 digital. Na kama unanitizama huko nyumbani, mara unaona shavu, mara unaona sikio, mara unaona kisogo, ni kamera zaidi ya 70, na anafanya hivi makusudi ndio angalau moja iweze kumpata mwenzangu Papa Fred Arocho.
Na tani zaidi ya 50 pia.
Ni zaidi ya 50. Papa Fred Arocho, Tony Kwalanda na Shataboy aka Arteta's Last born,
Zinamulika.
Boy.
last born, sio?
Arteta's young boy.
Yes.
Ulikuwa unasema Mozart, tuseme tutakwenda kwenye prediction ya Rocho.
Used to be Wenger.
Ndio.
Umeweka mnyororo wa timu 6, alafu kuna kinuksi kimoja.
Ya, hii mambo ya nuksi, hii mambo ya patiana example ya mechi ingine.
Man U imepigwa na Wolves, Chelsea imeshinda, Arsenal imeshinda. Haya, tuseme weekend, turejelee weekend.
Kwa sisi ukweli wa mambo tunasema kitu no, kitu kwa ground.
Barcelona imeshinda, Real imeshinda, Arsenal imeshinda,
Win. Yes. Win. Win.
Imeshinda.
Chelsea Man U
Win. Lose.
Mechi moja tu.
Hiyo tu.
nini, what happens?
Kitu ambacho inafurahisha ndani ya mtandao wa Mozzart ni kwamba mechi hiyo moja, ukiwa umewekeza mechi nne na zaidi, mechi moja iwe inakuangusha, basi unapata nafasi ya kuweza kupata cashback. Inamaanisha kwamba hii mambo ya mechi moja ndiyo imechoma inkwisha. Wewe kazi yako ni kuwekeza ndani ya mtandao ambao unakujali wewe, mtandao ambao unakupatia nafasi ya kuweza kuwa milionea wakati unapobet, na pia inakupatia nafasi ya kuweka tunaitaga SGR. Wakati unaweka mingi
Mnyororo.
Ngoja, umesema? Oh, nimesikia wa mnyororo.
Mnyororo.
Kwa hiyo mnyororo ule.
moja hivyo, ikiteleza bado nafasi yako ya kupata pesenti yako ipo.
Sasa moja ikiteleza. Asante. Kumbuka mtazamaji, kila siku za Jumatatu saa 4 hadi saa 6 90 plus kwenye Radio 47 na TV47. Kwa Landa linaambia ni
Cast. Cast. Yani simultaneously at the same time TV radio.
ni simultaneously casting.
Casted.
Wacha tuulize wenye walienda shule.
Hakuna neno radio na
Wacha tuulize wenye walienda shule.
Ni mbili unaweka mali moja. Shanpata bwana.
yellow card. Muwe mnaniambia kabla tujaingia studioni.
Tena
Ngoja kabla tujaingia studioni, muwe mnaniambia ni wapi huwa mnapitia kabla. Pia mimi
pia wewe ujipate hapo.
huwa mnaniacha nje napigwa na mvua. Sasa ni wakati wa kutangamana na kutagusana
Yes.
Yep.
na watizamaji wetu na wasikilizaji wetu. Kabla ya kupokea simu, twende nyanjani. Maana the birthday boy Lucky Eriano alizungumza na vijana mbalimbali wakachambua game.
Ndio.
Yes.
Lucky is turning 15. Ulikuwa huna habari?
Nilikuwa nadhani 55.
Lucky Eriano, take it over.
Barabara kabisa, asante sana Shata Boy, Fred Arocho, Hassan mwana wa Ali, Tony Kwalanda. Nikuja Kenya kwenye Reno Corner nikiwa katika uga huu wa Uhuru Sports Complex hapa jijini Nairobi. Kama mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47 kwenye 90 Plus tunakupatia ubashiri wa game na vile vile kuchambua game. Mechi ambayo tunaanza nayo ni vijana warembo wetu wa Junior Starlets ambao waliuma moja kavu na warembo wa kule Cameroon. Nazungumzia Young Lionesses. Je, nakuwa napata maoni mbalimbali kuhusiana na mechi hiyo. Nianze na msemaji wa Chelsea Man Shadi. Shadi, mechi tumeumwa moja mtungi. Kule Yaounde tutapenya ama itakuwaje rafiki yangu?
Kiukweli under 17 naiamini tuna proceed.
Ukiangalia pale.
Niko na imani kubwa na hiyo kikosi, maana chance yenye tulipata kama first half, zile zingine tupata second half hatukuzitumia. Niko na imani second leg, we are going to through.
Maanake katika kipindi cha pili Junior Starlets walipiga chuma mara mbili. Unaona kwamba kule tutapata bao, maanake lazima ni sharti tushinde, ndio kuweza kufuzu.
Kweli kabisa, kule lazima tupate bao ya kwanza kwanza, tutoe hii moja yenye tumefunga tukiwa nyumbani, tukiwa tuko draw, na alafu tupush kwenda kupata ingine ya pili ili twende mbele.
Asante. Huyo ni Man Shadrack ambaye anapata kauli yake. Nisikie Man kama msemaji wa United. United juzi mliangukia, lakini mliangukia cha Europa, alafu katika ligi Wolves anawatoa.
Kwa hivyo venye mnasema tunaangukia, tutaanguka tuanguke na kikombe pia. Lakini sasa mimi nasema hiyo story ya Starlets lazima wapige comeback. Hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine.
Tukienda huko ni 2-1, 2-0, 2-0, acha tuseme 2-0.
2-0.
Hizo chances zenye waliuzauza wakienda huko Cameroon waende wazigeuze zikuwe bao.
Kwa hivyo una imani kwamba watatamba?
Lazima. Sisi tunawaamini.
Wanatamba.
Sasa national team yetu ni kama iliisha. Hao tu tumebaki kuangalia.
Haya. Asante sana. Niko na msemaji wa Chelsea Atwoli. Tuelekee kule ligi kuu kule Uingereza. Juzi jana mmeangukia dhidi ya Fulham. Unasemaje?
Sasa unajua, acha kusema tuliangukia. Tulikuwa tumepea watu wa Manchester content. Content waseme Chelsea imepigwa. Tukaambia Maresca wape content dakika 8. Hatuhitaji dakika mingi, dakika 4 tu. 8 bao, 94 plus bao.
Ndio.
Tukikuja hapa Kenya, wale wasichana wetu tunawaamini. Hapo hakuna Matasio hapo. Lazima tuue mtu.
Lazima tuwe
Hao ndio tunategemea. Goalkeeper Matasio hayuko hapo. Hapo ni 3-1.
3-1.
Kama hatuna Matasio, hao wanajituma.
Nisalie na wewe Atwoli. Liverpool amesalia mechi moja apate ushindi. Unasemaje?
Liverpool acha bebe ligi aende nayo. Acha nikuambie hakuna kikombe ya namba 2. Namba 2 ni kusindikiza tu wenzake. Hakuna kikombe ya namba 2. Liverpool ipewe ligi iende nao. Arsenal watusindikize, wapigie Liverpool makofi.
Lakini wanachukua Champions League.
Ya Burundi. Ndugu yangu nakwambia usishinde ukisema Arsenal wanachukua Champions League. Champions League ziko na wenyewe. Champions League ziko na mtu kama Chelsea, Man City, Manchester United.
Lakini yuko semi finali.
Kukua semi final si kubeba kikombe. Hey, hata Inter ilienda, hata kuna zinaendanga semi zinakosa. Sawa. Sasa kushinda mkituimbia kupiga Real Madrid ni kubeba kikombe ati wo niko pale PSG niko na kijana wangu mdeadly.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Kvaratskhelia.
Ndembele.
Dembele.
Anaitwa kijana
Baiskeli.
Baiskeli, nitatumia hiyo yako. Baiskeli. Kvaratskhelia asiponi Kvaratskhelia.
Anaitwa Kvaratskhelia.
Haya, kupiga PSG la season kulikuwa na nani? Mendes alikuwa?
Nuno Mendes.
Akukua. Nani? Huyu defender huyu Marquinhos alikuwa? Akukua.
Ndio.
Si ati vile mlipiga PSG tena mtarudia.
Asante.
Sawa. Na mimi kitu naambia watu wa Arsenal, tumeozoea mnasindikizanga watu.
Asante.
Tusindikizeni pale, tunataka Inter na Barcelona ama PSG wapatane final. Hata nyinyi mkienda final amutoboi.
Nisalie na wewe mwenzangu Shadrack, msemaji wa Chelsea. Unazungumziaje ligi kuchukuliwa na Liverpool? Maana anahitaji ushindi dhidi ya Tottenham.
Liverpool kitu hiyo ni ukweli kabisa. Kitu ya kwanza Liverpool, hii kikombe ilishabeba. Hata tuende mpaka game ya mwisho, Liverpool kikombe ni yao. Kwa hivyo wacha tu Arsenal wasindikize Liverpool wabebe kikombe.
Asante. Kama uliangukia Wolves anakupiga kama anakuua.
Sitaki ligi. In short, hata sitaki hata mambo mingi. Mnasemanga tuko na kiburi. Si hatutaki ligi. Sasa saizi hata nikishinda naenda wapi? Acha watu wenye huko chini wajikakamue wapande pande.
Na iwapo utabanduliwa na Atletico Bilbao?
Mimi nashinda. Sasa saizi napumzisha tu watu, ni massage tu. Si unaona kina Harry Maguire striker akucheza game. Sasa saizi ujue nimempumzisha, ni massage tu, kichwa aguzaguzwe nini nini, kichwa pale ndani.
Unasemaje?
Leta niulize kama kitu moja.
Muulize swali.
Acha nikuambie, hii kitu ndio inafanya tunasema Arsenal wasibebe Champions League. Hatutaki kelele mingi, tumezoea mtu mmoja. Kuna pale Bilbao hamujaitoa. Tottenham iko pale hamujaitoa. Kwanza ile siku Lyon inawazungusha na iko na red. Inawazungusha ukiwa mtu 10.
Unamsemaje?
10.
Mimi nawaambia aje, hakuna haja ya kukaa kuona game ya Man U hadi saa 6 alafu ukose kuenjoy. Tuliwapatia bao 2 second half. Alafu kuzidisha, juu sasa tuliona tuliwapatia baka red card, tukawapatia baka bao zingine 2.
Asante.
Onana ndio mbaya.
Ndio sasa tukuje tupige comeback.
Onana ndio mbaya.
Haya, tuelekee kule ligi kuu kule Uhispania. Atletico Madrid kama ameweza kujiondoa, maana alipigwa na vijana wa timu ya Las Palmas. Real amepata ushindi jana, Barcelona pia amepata ushindi. Unaona kwamba ligi inaenda wapi kule Uhispania?
Bila shaka pale Barcelona hii ligi wanaenda nayo. Maana hii game ya El Clasico watapiga Real vizuri sana na wataenda na hii ligi kabisa bila kubahatisha.
Ndio. Barcelona.
Barcelona.
Unaona kama Real Madrid anaweza amka amka?
Real hata jana aliponea 90 plus ndio wanafunga. Hiyo timu acha tuachane nayo. Barcelona wacha iende na hii kitu.
Yaani kitu. Na ligi kuu hapa nchini jana Shabana amempiga Atalanta kama anamuua.
Hiyo ni ukweli. Atalanta, that is Shabana. Hii form yenye ako nayo ya second leg akianza nayo first leg, by the way hata angekuwa pale top 4. Maana hii second leg amepiga timu kubwa mingi sana. So mambo iko sawa. Vile vile unaona
Ngoja, wewe shabiki wa timu gani hapa nchini Kenya?
mimi ni kama ni wa the Breweries, Tusker.
Tusker jana amemuua mtu mmoja mtungi na ameenda juu ya table.
Ni venye hii kikombe tunachukua. Hii hatubahatishi. Kenya Police watusukume tu tuchukue. Wakiwa na Gor.
Unazungumzaje Shabana?
Mi hata nimehama. Niko Shabana. Kuna kijana pale Shabana anaitwa First Born. Ni First Born ama Last Born?
First ball.
Ay, huyo kijana huyo ni Di Maria. Di Maria mwenyewe. Acha tu nifuate First Born. Huyu kijana mali yako. Mungu aweze kumsimamia tu.
Ampe matumaini afike mbali.
Gor Mahia anakuja tarehe 3 Mei. Gor Mahia anakuja Gusii, atatoboa.
Shabani itamlamba. Kukiwa na first born au kijana namuombea tu. Huyo first born kwenyako naomba perform tu hivyo, asififie. Hata Shabani bebe ligi ikuwe na utamu.
Asante. Nimalizie na msemaji wa Liverpool mwenyewe ametua. Msemaji, unasema nini?
Anacheza mara moja kwa wiki.
Sawa, sikatai pia tunafanya mazoezi pale PE ni mchezo pia. So mimi pia kama kutakuwa new signings end season KPL. Hiyo mimi naomba pia mimi nifanyiwe new sign, nataka nichukue na Shabana. Mashabiki tutaka tuhame pia.
Umeingia Shabana.
So new signings mimi Shabana niko huko ndani. Alafu hiyo fununu ati oh sijui watafutiwe uwanja ati jiji. Hapana, Gusii ndio nyumbani.
Wakuje Estadio Gusii.
Gusii ndio nyumbani. Mambo ati Shabana tafutiwe uwanja town ati inaleta mashabiki wengi sijui kuna nini nini. Gusii ndio nyumbani tu.
Asante tena kwa mpigo zaidi ni 90 plus kipindi hewani Radio 47 TV47, tukikuja moja kwa moja kwa maeneo tutakuja na goodies goodies kwa hisani ya mtandao bomba wa kuwekeza. Zungumzia Mozzart Bet Kenya, ambao ukiingia pale ndani jamani, odds mlima, odds maridhisho, odds ambayo ukiingia pale ndani jamani unanyafura tena kwa mpigo zaidi. Tukutane tena kiwanjani. Naitwa Lucky Eriano.
Very much birthday boy. Umesema kijana anaitwa last born.
Last born ule wa Shabana. Mzuri sana kabisa.
And I'll tell you guys, kabla tupokee simu, you can see the impact, the strength of radio and TV. Hivi vipindi vinne pekee. Arocho amelewesha vijana wote wanahamia Shabana.
Watu wanahama. No.
Watu wanahamia Shabana. Nafikiri Mathare utabaki bila mtu.
Everybody.
MC sina mtu bwana.
FC ndio hawa.
No, success has many fathers.
Lakini success, that's very true.
Yeah.
Whatever Shabana is doing is good.
Yeah.
Na mafans wakijoin wajoin.
Kwanza nataka next season ikianza na wakaribisha katika uwanja wa Santona de la Gusii pale nyumbani. I'll welcome you, don't worry.
Tupokee angalau simu mbili tatu za kuhitimisha kitengo cha Chambua Game. Arocho ulikuwa msemaji wa Torebo kuanzia lini?
Ndio sisi hao.
Ngoja wapigwe na Tusker. Ngoja wapigwe na Gor.
Haya. 0793 047 047 ama 0783 047 047. Hey guys, we are enjoying. Imefika 10:45.
Show inakimbia ni tamu.
Na hata hatujaanza show.
Hata ilikuwa warm up.
Ai. Haya, radio na TV47, halo.
Hello.
Ujambo.
Jambo.
Mwenzetu nani na uko wapi?
Ni Celestine Xerian.
Habari za Kiserian.
Kwema na wapata vizuri.
Ndio.
Shabiki wa timu gani mwanzo? Mbona simu yako kidogo mawasiliano si mazuri. Hebu panda juu ya kitanda.
Ali umesema panda juu ya kitanda.
Panda juu ya kitanda. Amenielewa.
Wacha nikunywe maji.
Ama kama uko juu ya kitanda unashuka.
Oh, Arocho amejua liko. Ashuke.
Ashuka.
Haya, sasa hapo nafuu. Unasemaje?
Nasema mimi shabiki wa Shabana hapa Kenya.
Kuanzia lini?
Kwanza like nimeanza kuwa mshabiki wa Shabana last year hapo mwezi wa 8.
Yeah.
Alafu huko Uingereza Manchester. Hata kama mnasema Manchester tulifungwa na Wolverhampton. Imagine ile baba funga nini, bado tu tuko na like 2 months, we are just still, hata tukifungwa na hizi timu zingine.
Simu yako mbona
Tena umerudi rudi juu ya kitanda, shuka shuka.
Enda jikoni.
Haya. Haya, ulikuwa malizia unasemaje?
Tulipiga hiyo.
Haya, utapiga tena.
Inakuwa shida.
Na jamaa anasema kwenye WhatsApp, Hakim Chichi hapa, before you lose any hope, remember man you train every day.
That's very true.
Below the belt.
Hiyo ni mbaya.
Radio na TV47, halo.
Toa red card.
Halo.
Hello.
Ujambo bwana.
Sijambo.
Mwenzetu uko wapi na wanakuita nani?
Naitwa Kanto Wafula.
Ndio.
Wafula uko wapi?
Niko Mombasa Likoni.
Habari za Likoni wafu?
Nzuri sana.
Haya, tupe kauli yako bwana.
Nairobi. Mimi ni shabiki wa Arsenali.
Ndio.
Hello.
Alafu hapa Kenya mimi ni wa AFC Leopards.
Kabisa.
Yeah, the name tells it all. Sasa wewe unaizungumzia game gani ama ni kauli gani ambayo imekufanya kipindini ukapiga simu?
Mimi kitu inafanya nikapiga simu kipindi hiki
Halo.
alafu napata yes,
Wasemaje?
Nasema Arsenali sana.
Yes.
Alafu
Watu wa Arsenal.
Leo network.
Hii ni Likoni sio?
Lakini mjue mvua imenyesha.
Naelewa.
Sijui kama Mombasa pia kumenyesha.
Kumenyesha kote. Chukua nyingine.
Haya, tupokee nyingine. Radio na TV47, halo.
Hello, saseni.
Salama sana. Nani mwenzetu?
Ni Mili hapa nikiwa Kayole.
Kayole.
Na
Wewe ni shabiki wa timu gani mwanadada kutoka Oyols?
mimi ni shabiki wa Arsenal.
Yes.
Arsenali.
Welcome aboard, welcome aboard.
Niko vipi?
Tuko fiti.
Tuko fiti eh?
Nimefurahia kuongea na nyinyi, mimi shabiki mgeni.
Karibu sana.
Haya, karibu sana kwa moyo.
Nashukuru.
Ameingia kiheshima.
Asante.
Kimozart. Tunakaribisha.
Amekaribishwa kwa heshima.
Tumemkaribisha.
Wageni wanakalia wapi?
Nani?
Wageni wanakalia side gani?
Wageni
Hapa
Hapa kando ya
waheshimiwa.
karibu na Shatta Boy.
shata, hapa kando ya shata.
Karibu na Shata Boy.
Unaona hapa kando ya shata eh?
Kama unatazama pia TV47, kuna kiti cha mgeni hapo na atapewa zawadi yake, kifurushi kutoka Mozart.
Bas. Zawadi yake hii hapa.
Nataka kuona anko.
Na hapa nyumbani unashabikia timu gani?
Ngoja, hata amesema unaweza ukaja na
Anko.
Anko?
utakuja na anko.
Nataka kuona anko. Hassan.
Oh, Anko Hassan.
Una mambo.
Hautamuona we kuja.
Una mambo.
Usilete mchezo kwa kasi. Mimi najua maanko amejaa studio, usije na anko. Alikuwa anasema Anko Hassan ama Anko Arocho.
Ay, ay, ay.
Jamaa, mtanimaliza.
Yes, I'm Hassan.
Hello.
Halo. Ujambo bwana. Halo. Umesema mvua leo imeathiri.
Imeleta balaa lakini
Imebeba nyaya.
Haya.
Ukipiga simu kwanza jaribu kujua kuja kwa nyumba ndo sauti kuwe moto nini. Alafu sasa ndo unapiga simu.
Haya. Halo.
Hello Radio 47.
hapa ndipo.
Karibu sana.
Nimeingia ndani ndani kabisa, ni George Kero mwenyewe nawapata loud and clear nikiwa hapa Karagita Naivasha.
Ndio.
Ya, mimi ni shabiki wa Chelsea.
Aha.
Yes.
Kuja hapa Kenya mimi ni shabiki wa Tusker.
More fire.
Ui.
Ndovu ni kumi.
Top of the table.
So unasemaje weekend, uchambuzi wako wa game gani ama weekend ilikuwaje?
Weekend hii ya jana hii imekuwa smart.
Naam.
Man U tunazidi kuiombea Rocho, usikuwe na wasiwasi, usibanduke kabisa.
Si banduki bana, niko pale pale.
Pale pale tu. Unajua next season wewe utakuwa kama mwana Arsenal wa kusema next season, najua uta improve.
Sasa Arsenal imetoka wapi kwa story yako na Manchester na Rojo?
Umeona kwamba umeona kwamba nitamalizana na Arsenali.
Wewe abu achana na Arsenal.
Arsenal tunamalizana na wenyewe wa next season, next season.
Eh?
Next season, next season hatujui tuonangi mahali wanaenda.
Wewe shinda conference kwanza. Shinda conference kwanza. Upatane kwa na Fiorentina wakupige.
Lakini Shatta Boy tu.
Ametayarisha maneno.
Tunauliza na nini?
Umesema producer wetu leo nani?
Leo tuko na Nyaringita mwenyewe, director
Stanley Nyaringita na
Kuna Emmanuel.
wetu Inonda Emmanuel. Yes.
Tafadhali kama mna uwezo huko wa kuzima mic ya Shatta Boy.
wale sio madrop out.
Manake cheki, huwezi ukaongea ujinga hapa.
Lazima uwe drop out.
Wale sio madrop out.
Ngoja.
Lazima.
Ukiongea ujinga hapa kuhusu Arsenal, Shatta Boy hawezi
Wale sio madrop out. Yes.
We drop you out.
akakuacha.
Yes.
We drop you out.
Na hapa wanasemaje? Naona kwenye WhatsApp jamaa anasema Radio 47 TV loud and clear from Bomet.
Yes.
Collins, shabiki mgeni. Huyu naye nafikiri alikuwa amesema Arsenal itashinda ligi, the message was deleted. Bogonko Kisii University.
Ameenda kuandika ingine.
Asanteni sana, kipindi kina pendeza ajab. Haya. Arocho, hizi zote hizi.
Zinkuja bana. Asanteni sana nyote ambao mnawasiliana nasi.
Haya, anasema Nick Mhambo kutoka Busia na Mbale. Wana 90 plus, tafadhali naomba tusiingilie Arocho sana. Tutoke hapo.
Ni sawa.
Anavyosema Arocho, let us focus, condense.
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 Alafu anasema Shata alimsikia Atwoli akiongea Champions League wanachukua ya Burundi.
Aha.
Ula alikuwa anaongea na
Alikuwa anaongea na Eriano.
unamwambiaje Atwoli?
Namwambia akule mapema. Appetite itapotea. Tukichukua Champions League atakaja kula for a very long time. Aanze tu kula sahi, astore chakula. Inakuwa kama inakaga maji hapa kwa hump. Hapa astore chakula kwa mwili.
Naivasha Town nawapata poa, the kind of ameandika tu Manchester United. Hello Kaole, naambia Shata hiyo Man U ilipigwa na Wolves, ili draw na Arsenal na Liverpool. Salimia Tony, tulikuwa pamoja huko Gulu Uganda.
Tony, remember this boy?
Ah.
Hakutaja.
Walanda.
We wacha kuleta mambo ya we wacha mambo.
Uganda tena.
No, I think Kwalanda is well traveled.
Sebo.
Haya.
Tulikuwa Northern Uganda kwa shule za secondary.
Oh, school games.
Michuano ya school games.
Games, yes.
Haya, Manu tuko na hopes. Kauleni. Mbona jina langu linawekwa kwenye same WhatsApp na Manu? Anasema, how are you guys 90 plus?
Na unavaa PSG
Tuko fiti.
Rice cooked best with lid.
on.
Umesikia?
Yes.
Afu unasema alishiriki
Alfa sijapata. Ala, okay.
Hiyo take care.
Hiyo najua Nyaringita ameona hiyo.
Aya, representing the Gunners. Manu, msalimu Dr. Manu akiwa Cheribo. 24 Kericho. Haya, kabla ya kupokea simu mbili tatu, na najua hata simu zenu mkiangalia kwa Landa.
Simu ziko, lakini pia ningependa kukumbusha mtazamaji na msikilizaji kwamba join kwenye Mozzart Bet ni kitu ambacho inafaa ukuwe unaendelea kufanya.
Naam. Oh, nasikia jamaa anatuma neno bao.
Inafaa utume neno bao kwenye 29990.
29990.
Tuma
999
22299.
29990.
Ama swali lako ni
ni hiyo. Unajua kuna wengine wetu kidogo kama jamaa anaitwa Robi Mediska Njama, akinipigia ukimwambia 999 anapotea.
Ali ngoja.
Ajua ni 93.
Alimaliza class 2.
Nilijua.
2 9 9
9
9
9
9 0.
9 0
neno bao.
Okay.
Hata anaitwaje?
bao.
Modeska.
Robi Mediska Njama. Huyo kwanza rafiki ya Rocha sana huyo.
Ngoja, kuna mtu kapo.
Ni rafiki yangu. Tulikuwa na shule moja.
Mnatia chumvi. How come wewe una understand?
And
Haya, kwa hiyo ulikuwa unamalizia neno bao, sio?
Neno bao kwenye hiyo. Tunakumbuka pia ukiwa unaweza enda kwenye website
Mozzart Bet.
www.mozzartbet.co.ke ndio uweze kupata fursa ya kuweza. Unasikia kwamba Rocha alikuwa amekwambia kuna cashback mingi pale.
Utamu wake huo.
Uzuri kabisa.
Hasa sisi ambao ni wawekezaji ambao tunapenda kuwekeza mechi nyingi, utanufaika sana ndani ya Mozzart Bet.
Not bad kweli.
Kitu ambacho unafanya ni unawekeza mechi 4 na zaidi. Ukiweka katika Mozzart Bet, uwezekano wewe wa kupata cashback ni mkubwa. Manake mara nyingi huwa ni ai jamani, hii Wolves na Manchester ndio imeniharibia. Hapo tumetoka, manake kwa sasa Mozzart Bet wanakupatia nafasi ya kuweza kupata cashback
Na ukumbuke kama wewe ni mgeni umejoin, vile tunaambia wageni karibu hapa, kuna welcome bonus ya up to 2500 Kenya shillings.
Na 2000?
500 Kenya shillings ya beta.
500.
Na leo unajua washindi wetu wa Call a Friend, sehemu itakayofuata kuna gift hamper maridadi
Naam. Aha.
Sikia vitu kali
kutoka Mozzart.
Aha.
kabisa.
Alafu pia alimradi umejisajili Mozzart, tuseme ukipata maswali matano ya Kwalanda
Aha. Ndio.
Hey.
Ala.
unawekewa kwa akaunti yako 5,000 za kuchezea.
Yaani kila swali 1000.
Ngiri.
1000.
Kila swali
Ngiri.
Ndio maana unaona jamaa hapa wanatuma mpigie nani call a friend, mpigie nani call a friend, mpigie. Na pia kuna simu.
Brand new.
Simu ya nyinyi vijana hamna simu nyinyi.
Awe, hata tumeficha.
Hizi zetu si simu.
Tumeficha.
Toeni mikebe ndani ya meza.
Tumetoa hata tumeweka chini.
Haya, leo Hasani Arocho kwa Landa na Shata. Cherengani, Mwaita na Biribiriet ni furaha tupu baada John Korir kushinda mbio za Boston.
By the way, kabisa na Sharon Lokedi.
Leo jioni ya leo Lokedi akashinda upande wa kina dada, sio?
Kweli ndio.
Na sio?
Na akavunja record na over 2 minutes. Ameset new course record na over 2 minutes.
New course record.
Anasema John Korir kushinda mbio za Boston kama alivyofanya ndugu yake Wesley Korir 2012.
Ile miaka 2015 12, correct.
Anasema shule ya Transnet ni shangwe na nderemo, ni mwenzetu shuleni, na vile vile Wesley Korir ndio mwanzilishi na mfadhili wa shule. Shule inakuza talanta mbio, siku moja mtutembelee. Ndiwa Dennis, msimamizi wa idara ya michezo Transnet. Rafiki yangu sana huyu mkubwa.
Naam.
Wesley pia rafiki yangu.
Kazi nzuri wanafanya.
Na wanajua pia inakuonesha education and sports go hand in hand.
Hand in hand.
Pamoja.
Transcend hufanya vizuri sana na amenikumbusha manake Wesley Korir nilisoma naye shule ya upili.
Yes.
Wewe ulisoma na nani kwa Landa?
Mnafikiria tutaacha ipite kitu Kauleni amesema?
Unataka kila mtu aseme?
Hapana, ngoja Arocho.
Unataka tuanze kusema?
Arocho, ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi ngoja, shule yangu nilisoma na Tom Juma, a prominent person.
Sikia kitu Kauleni amesema.
Mwingine ni PLO Lumumba, Pumwani High School.
Aha, kwa Landa any prominent person you went school?
Ulikuwa chuo moja na PLO, like alisomea hiyo shule ama mulikuwa na yeye chuo?
Alisomea shule, lakini yule ambaye tulikuwa naye wakati mmoja, Tom Juma alikuwa form 3 nikiwa form 1. Tom Juma
Amecheza timu ya taifa akawa
Gaza.
Gaza pale Pumwani.
coach. I think wewe ulijoin baada ya PLO kuondoka. Wewe ulisoma na nani?
PLO, ai mimi na PLO ni wapi na wapi jamani?
Wale ambao mimi nilisoma nao kwa Landa wako katika ofisi zenye ziko very sensitive.
Shule, yeah.
Ah.
So hazitajwi.
Kwa hivyo siwezi zitaja.
Hii hapa si sensitive.
Yeah, it's spoken like a dropout this one. What is he saying?
Kuna yote ulisoma
Hebu rudia hapo. Ati
hapa. This is very more sensitive.
Sensitive. Hakuna. Very powerful sensitive offices hatuwezi zitaja.
kwani ulisoma inaitwaje ile shule kule Eldoret?
Hata hujaisikia nikisema, manake ni sensitive school, haisemwi kila mahali.
Sawa.
Haya, sawa.
Mimi si msikilizaji wala mtazamaji. Mimi ni kocha wa 90 plus.
Asante.
Arocho sijali, nina coming certificate. Wanaotaka living wakwende. Haya.
Ala.
Anasema hapa kwenye Radio 47, ukurasa wetu FB, na wasikiliza, na huyo ni Abubakar Talwa.
Mhm.
Amekusalimia pia, ni kocha mdogo wa Sofapaka miaka ya nyuma.
Naam.
Mwambie asante, waambie ukiona Sofapaka pahali, waambie asante. Kwa sababu the league is not defending itself now. Gor walikuwa wameanza kuwa na kiburi sana.
Sisi kama wana 90 plus tunaomba sawa. Kwa Landa can mediate. Salimia kwa Landa Malava Chegulo Kabrasi ko Mukari.
Nimesalimika watu wangu wa Chegulo.
Alikuwa anasema pawepo na baina ya
Ati Cheangoa imeitwaje hiyo shule?
Inaitwa Chegulo.
Chegulo.
Hiyo ni shule.
Hiyo ni shule mzee, sehemu kule Chegulo, yes, sehemu ambayo iko kule Manda Shivanga katika
Huyu ambaye jamaa ametaja huyu.
Okay.
kaunti Manda Shivanga.
Ati Manda Ngoa. Hey.
Ni shule iko na watu very prominent lakini very sensitive.
Kijana wao hapo hivi. Na sensitive.
Ai, Manda?
Shivanga.
Kumbuka msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, kila siku za Jumatatu saa 4 mpaka saa 6.
Hey.
Hii imekuwa tu ni Chambua Game.
Ndio.
Tumechangamka na mashabiki na wasikilizaji. Sasa tunarudi kwenye call.
A friend.
Hapo kuna michuzi, kuna gift hamper, kuna simu, na tunajua kama kweli una ufahamu.
Moto moto 5,000 kwa simu kaunti yako.
Una ufahamu wa masuala ya spoti.
Yes, kabumbu ama ni soka ama ni kanda.
Na kabumbu na ligi mbalimbali na timu mbalimbali, na pia usisahau kuwasiliana nasi.
Ndio.
Muhimu sana mitandao yetu.
Ndio.
SMS ni 24047 na kutupigia simu kama tulivyosema ni 0793 047 047.
Ndio.
Na naona pale kwenye kiwambo cha TV47, naona pia jamaa wanafurahi. On third Gusii Stadium will close. Robert Bitange will close the roof.
El Santiago Gedegusi.
Alafu anasema Gor hakuna kuhepa mpaka mechi ishe. Oh, wameona kocha anahepa kabla.
Unaona kocha anahepa.
Wanaweza kimbia.
Siku hiyo ule kocha atakuja na Gor Mahia, lazima amalize mechi.
Aha. Haya, tunarejea kwenye Call a Friend. Ni vitisho tu vya Rocho. Mashabiki wa Gor msiogope.